Baada ya kupata ushindi mkubwa wa kishindo. Na kazi ambayo sasa hivi inaendelea ni ya kupanga safu ya utendaji kazi katika ngazi mbalimbali za serikali. Na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa siku ya leo kimeendelea kupanga safu ya watenda kazi viongozi katika ngazi ya serikali za mitaa katika halmashauri zetu za manispaa na halmashauri za wilaya kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia halmashauri za jiji, halmashauri za manispaa na wilaya kule na mabaraza ya miji kule Zanzibar. Kwa napenda kwa heshima kubwa kuwaletea taarifa kama ifuatavyo. Kutoka katika kikao kilichopita cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, maeneo yafuatayo ambayo uteuzi ulifanyika na Kamati Kuu na uliopelekea uchaguzi pia, yako maeneo ambayo ilipata changamoto na Kamati Kuu imeelekeza kama ifuatavyo. Yafuatayo ni orodha ya majina ya wanachama wa CCM, madiwani wa CCM walioteuliwa kugombea nafasi za wenyeviti wa halmashauri za miji na wilaya Tanzania bara. Moja, mkoa wa Tabora, halmashauri ya mji Nzega. Wafuatao wanarejeshwa kwa ajili ya kupigiwa kura: Kulwa Cosmas Mbogo, Belbara Kasindi Makono, Salim Haruna Abdul. Zoezi hili linatakiwa kuwa limekamilika kwa kamati za madiwani wa CCM katika halmashauri na majiji yote Tanzania bara na kule Zanzibar tarehe 30 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2020 na tarehe 1 ya mwezi Desemba ya mwaka huu wa 2020. Napenda ifahamike ya kwamba kazi ambayo Watanzania wametupatia ni kubwa sana, jukumu lake ni zito, na tutaka tuanze kufanya kazi kwa haraka na kuendana na mwendo kasi ambao Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli umejipangia kukimbia ili kuwaletea maendeleo wananchi wetu wa Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar. Hayo ndiyo yalikuwa yatokanayo na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimeketi siku ya leo jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini niseme tu neno la kumalizia, chama chetu ni chama ambacho kinafanya siasa jumuishi na shirikishi, kinaheshimu makundi yote, kinaheshimu hata panapokuwa na migogoro, tunakuwa na njia shirikishi ambazo zinatoa nafasi kwa wote wanahusika kusikilizwa kabla ya kuchukuliwa hatua zozote. Lakini kubwa kuliko, tunathamini na kuheshimu mchango wa wanawake wote Tanzania ambao wanaendelea kufanya kazi sambamba na wanaume katika kuleta maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Nitoe rai kwa vyama vingine vya siasa hapa Tanzania kufahamu ya kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi, washindi huwa ni Watanzania, lakini nafasi muhimu ya wanawake kwa namna yoyote ile inapaswa kupewa heshima kubwa kwa sababu ya mchango mkubwa wameufanya, ikiwemo wao kuwa ndio wapiga kura wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.